Lakini mimi Keroche, nitakupigia simu ndio nikuulize kweli kabisa kama ni wewe, kwa sababu najua AI siku hizi inafanya vitu vingi sana kwa hizi ma TV. So I am not very sure kama wewe niliona kidogo umenona zaidi, umepita ile kilo ulikuwa kidogo, you have become a little bit dark, you have become a little bit old. So sijui kama ni AI, but so I will come, I will call you personally nikuongeleshe kama dada yangu so that you can tell me it, enyewe sio mimi. How I wish nitasikia sio wewe, kwa sababu ile niliona even your physique haikuwa ina the beautiful person I know in Keroche I didn't see in that, so labda kuna kitu ambaye inakufanya ufanye, maybe it is AI, na nitachukua tu nafasi hii kukupigia simu niweze. Juzi nilikusikia ukisema ati imejengwa karibu na inaitwa nini hiyo hospitali, War Memorial. Wewe Keroche, do you know your county kweli? Hata unajua hoteli imejengwa wapi na War Memorial iko wapi? Ati sasa unasema ati imejengwa next to War Memorial ati ndio waweze kuchukua kiwanja. Wewe, let me not you say you're sick. Let me say you're just not you're not live to the what is happening in this country. Hii country tuko inaitwa Kenya. Hii county yetu inaitwa Nakuru County. Hii county yetu is the third largest ambayo inapata pesa nyingi, Madam Keroche. Hii county iko na gavana ambaye ni mwanamke of the four, five or four wanawake wale ambaye are they seven ambaye wamechaguliwa kama magavana Kenya nzima. And you should be proud as a woman that this is one of the counties. Na sisi huwa tunalalamika wanaume, tunasemaga out of the 14 elective seats we have seven women and seven men. You should be proud of a county that has, and if you want to be a governor, do not go that direction. And we want to remind you, wewe governor, wewe Senator Keroche, wacha kuingilia boma za watu and what people are doing. Sam Mburu is a business person. Hakuanza biashara jana, alianza biashara zamani. Ah, go that direction. Kazi yako tu ni kuharibu. Hakuna kitu unaona mzuri ya Nakuru County. Wewe ni mtu tu ambaye unaona. Anyway, nilikusikiza juzi ulipokuwa ukihojiwa kwa TV ukiulizwa, je, Nakuru County inasema namna gani? Wako kwa kusaidia serikali ama ukasema wewe ati sisi tuko hapo katikati. Hivyo ndio unapoteanga kila mahali, kwa sababu you never make a decision. You can never be katikati. Nakuru County cannot never be katikati. Nakuru County will support the government so that we can. Majukumu yake ni yapi? Seneta wake anaweza msaidia njia gani? Mimi nikuonaga tu wewe peke yako kila wakati ndio unapigana huko ukipiga gavana wako na kusema Senate impeach governor, na wewe unajua sheria ambayo inavyofaa. Inamaanisha ya kwamba uko na personal vendetta, na mimi ninahurumia gavana Susan Kihika, na mimi I warned her, na nataka gavana pahali popote alipo, nilimwambia huyu, wewe gavana ulienda ukatuletea Keroche, kwenye ulimtoa sisi hatujui. Ulituambia yeye ni mtu ya biashara, mtu ambaye ameimarika vizuri sana kwa mambo ya biashara, ni mama ambaye atatusaidia kuleta pesa. Hebu angalia, and I warned you, Madam Governor, ya kwamba huyu kulingana na vile mimi namwangalia, kwa hiyo mwezi moja tumekaa na yeye, atakuja kuleta madhara badala ya kusaidia. Seneta, juzi niseme tu kidogo kwa mimi ni mbunge nimechaguliwa, na katika katiba yetu kipengee cha 95 imenipatia majukumu mimi kama mjumbe wa Nakuru Town East Constituency. Over and above mambo mengine ile yote tunafanya, jambo la kwanza ni kutetea wananchi wetu ambaye inaitwa representation. Hiyo ndio kazi muhimu ya mjumbe. Ya pili ni mimi kutengeza sheria ambazo nimefanya hivyo kwa ukaribu sana na wenzangu kule bungeni na tukaweza kupitisha sheria nyingi sana. So ya tatu pia ni oversight. Majukumu yangu ni kuangalia executive wanapokosa, mimi nachukua nafasi kwenda kuwaambia hapa na hapa. Kwa mfano, mimi ni chairman wa kamati ya Kawi, na tunapoona ministry haifanyi vile inavyofanya, majukumu yangu ni kwenda kuambia ministry kupitia utaratibu wa zile standing order za bunge na sheria zetu na kufanya Alafu tukifikisha mahali ambaye, kwa sababu sisi kama wabunge hatuna the investigative powers ya ati sasa mimi nitaweza toka hapa niingie kwa Ketraco na kwenda kusema leteni vitabu niangalie. Hatuna hiyo kipawa, lakini tukiuliza kulingana na ile maswali tunauliza na zile makaratasi stakabadhi tunapatiwa, tukiona kuna dosari, ni majukumu yetu kama kamati, tunaalika zile vitengo zimewekwa na sheria ya kwenda kufanya uchunguzi, naye ni DCI na EACC. So si tukiona kama kuna dosari na kuna upungufu wakati pahali fulani, ni majukumu wa kamati yangu na wale wanachama wa kamati yangu, tunaweka report na kusema tunamwalika bana DCI ama tunaalika EACC waende wafanye uchunguzi, na itakapotokea ile uchunguzi sasa, hao ndio watasema sisi tungependa huyu ashtakiwe, ama tunaona hakuna dosari, tunasema huyu aachiliwe. Na hiyo of course inachukuliwa tena ni majukumu ya ofisi ya ODPP, kwa sababu kila mtu ako na kazi yake. Lakini mimi nashangaa sana, nashangaa kabisa, kwa sababu hiyo hiyo katiba katika kipengee cha 96, 96, article 96 talks about Senate na majukumu ya Senate, na majukumu ya Senate ni ipi? Na hiyo ndio kitu ambaye tunauliza dada yetu Keroche. Hakuna mahali ambaye mimi nimeambiwa wewe unaweza enda kwenda kupiga kelele, kuenda kuharibia watu majina, kuwa personal, kusema mambo ambayo haifai bila kufuatia utaratibu wa sheria. Tunakuomba Madam Keroche, you have that responsibility ya to take care of county issues, county issues, kwa sababu hiyo katika hiyo kipengee 96 imekupatia nafasi, na wewe kweli kama ile mambo nilikuona ukisema, na kweli uko na evidence na uko na makaratasi ya kuweza kusema ya kwamba pesa za kaunti zinatumika kwa njia mbaya, ni jukumu lako kama seneta. Uache kwenda kule kwa kanisa, na niambie kanisa letu la Katoliki, mimi naenda kanisani kila Jumapili na sijawahi omba nafasi ya kwenda kusema mambo kama yale ambaye huyu seneta wetu anaenda kuongea kule kwa kanisa. Nitaomba kanisa. Kanisa hata mimi na attend kila Jumapili. Wiki iliyopita nilikuwa kule Subukia na niliingia kwa kanisa, lakini sikuomba nafasi ya kwenda kufanya siasa kanisani. Tunaomba kanisa langu Katoliki tusiendelee katika ile mrengo. Mlitoa agizo ya kwamba wanasiasa wakitaka kufanya siasa waende pale nje ya kanisa na waweze kusema, lakini wakati kanisa inapatiwa airtime ya kwenda kusema vitu ambazo hazifai kusemwa mbele ya kanisa na ni vitu za uongo, sasa mimi nashangaa. Lakini nirudi kwa dada yangu Keroche, nikupe tu advice kama dada yangu ya kwamba hiyo barabara ambaye unaenda hiyo, si kusema sasa, hata kama unataka kuwa gavana wa jimbo letu za Nakuru, una haki ya kwenda kusema yale mambo ya uongo ya kibinafsi kwa sababu tu unataka kuja kuchaguliwa na kuharibu jina la gavana wetu Susan Kihika pamoja na familia yake. Mwanzo ulisema hakuna kitu gavana wetu ambaye amefanya katika jimbo letu. Mimi nataka kukuambia, sijui kwa sababu wewe ni seneta, ulifaa uingie, nataka kukusomea, ulifaa usikize katika the County Government Act. It is very clear that the governor on a yearly basis goes to the county to give the state of the county address. Na yeye gavana alifanya hivyo na ni sheria inamwelekezea, na akasema yale yote ambaye the position of, or the status of the county. Na kama ulichukua muda yako kumsikiza, ingekuwa ni vizuri sasa unaposema hajafanya chochote, then mimi kwa upande wangu na kuonelea ni wewe ambaye ndio umelala katika kazi yako. Wewe unafaa uwe umefika kwenye county assembly nawe upeane upande wako, kwa sababu kila seneta pia anapewa katika sheria yetu nafasi ya kuingia katika county assembly kwenda kusema mambo yake yale ambayo unaangalia ni yapi umeona, ni yapi. Tunakuambia kama wewe haukuchukua nafasi ya kuweza kumsikiza gavana wetu, ya kwanza nataka kukuambia katika, na mimi nasoma ile vitu ambaye siku hiyo nilisikia akisema zaidi ya milioni 140 Ya pending bills. Pending bills inamaanisha ni bills ambaye watu walifanya kazi hawakulipwa na ile administration iliyopita. Ameverify, imepita kwa audit 140 million. Kama uko na watu ambaye wanafanya biashara, kenda ukawaulize kama hawamelipwa ama hawajalipwa. Kitu ya pili ni automation of 90% of county revenue streams. Mimi nilikuwa meya hapa mjini, tulikuwa tunaokota hela zetu cash basis na marisiti, kila mtu anaokota risiti yake huku, risiti yake kule, pesa hazifiki kwenye county ama account za zile za manispaa zamani. Ni nini gavana amesema? 90% ya pahali popote ambaye hela inaokotwa amefanya automation. Ukienda kufanya parking, just use your phone to pay. Sasa kama hiyo ndio kazi yako wewe, ukienda ulipe, hata siku moja ungechukua hiyo nafasi uende ulipe, alafu uje uangalie kama hii pesa yako imeingia kwenye akaunti ya county katika benki, so that you can be able now to talk about. So ninakwambia 90% of the county revenue stream is automated courtesy ya gavana wetu. Nikwambie kuna ile wanashirikiana na serikali na zaidi ya na tunatembea na wewe kila siku, na sijui wewe kama huko unaishi kwa hii kaunti yako ambaye wewe ni seneta ama hauishi hapa, kwa sababu hata kule kwako Naivasha, hata hapa Gilgil, hapa kwangu Nakuru, tuko na markets ambaye kaunti imeshirikiana na serikali kuu kufanya masoko 25, na wewe unazijua kwote pahali ambapo zipo, na kama haujaona basi pengine wewe hautaki kushughulika na hiyo. Nikwambia nyingine ambayo amefanya ni provision of value addition equipment. Ni nini ingine tunataka katika ukulima? It is value addition. Na serikali yetu pamoja na Ruto anaweka very clearly ya kwamba tufanye value addition katika mambo ya ukulima, ndio badala ya kupata kama sasa tunakuza pareto, tuiwache kuiuza ikiwa ni ile maua, tuiprocess, tutengeze dawa ambayo tuiuze in value. Hiyo nakwambia katika county wamefanya value addition kwa upande wa kahawa, upande ya factory upgrade, maziwa, the coolers, and you are there when the governor was giving out coolers kila mahali ambaye alikuwa anapeana milk coolers katika kaunti yetu ya Nakuru. Na si hiyo peke yake, maji na mambo mengine, maji ambayo ameweka katika kaunti yetu. Nataka kukuambia kwa hii mambo yote niko na development ambayo ni mimi aliyosoma nikimsikia over and above ile alikuwa tulipokuwa tukizunguka. Wewe haukuja katika tukifanya mizunguko katika kaunti yetu, kila mahali gavana alikuwa akisema tumefanya hivi, tumefanya cooperatives ambazo ametenga zaidi ya milioni 100. Ameamsha cooperatives zaidi ya 40, zile ambazo ameleta into new cooperatives zaidi ya 60 na kitu, kwa sababu yeye anataka kuamsha. It is because this county being an agricultural county can only develop and can only grow economically through cooperatives, ambaye ameamsha na ametenga hela ambazo anapeana kama loan at a very subsidized interest rate ambaye anaweza kwenda kufanya. Zaidi na hayo, bursaries peke yake. Unakumbuka kumekuwa na hii mjadala, kwa nini mimi na katika mimi ofisi ya CDF tunapeana bursaries. Haitoshi. Yeye amekuja ametoa kutoka bilioni 100 mpaka 900 and almost a billion shillings. Sasa anapeana katika bursaries kwa watoto wetu ambaye wako county, the entire 11 sub county, kwa sababu pengine hata haujui tuko na sub county ngapi. The 11 sub counties amepeana over 952 million shillings kwa, nikwambie ECD zenye ametengeza, construction of 68 140 ECDs. Over and above that ametengeza, unajua wewe unaona kama ECD ni kitu, amepeleka uji watoto wetu. Sasa uji peke yake inapeleka watoto kwa shule, and that is what we want, enrollment iongezeke. Kama utaleta uji, nimesikia sasa naweka mipango ya kupeleka lunch program katika shule. Kwa hivyo again 68 ECDs ambazo ameunda tangu aingie kwa ofisi, aka rehabilitate, I mean 140 ameunda, aka rehabilitate 68 toilets, kwa sababu pia mtoto wetu, unaona kuna mtoto alifariki ndani ya choo.
Na pia tunachukua kama choo ni kitu ambaye si cha muhimu katika shule. How I wish wewe ungekuwa unapeleka watoto yako vile tunapeleka watoto wetu katika public schools, and then you can be able to see the importance of kama zile toilets ambazo amefanya, pamoja na jikoni ambaye vocational kwa watoto wetu wale hawaendi secondary school. Amekuja na vocational training centers ambaye expansion ametengeza the digital learning services peke yake na devices amepeana 1900. I'm just trying to tell you what, kwa sababu wewe unafaa kuwa unajua hizi vitu na haujui. Expansion of vocational training centers 33 out of 41, construction of 6 new vocational training center mpya. Na pengine wewe unajua unasema kuja tembea hapa kwangu Nakuru Town East nikuonyeshe ni nini amefanya, na establishment of 11 vocational training centers for excellence. Na tunakuambia bwana Madam Governor, wewe pengine wewe umeshindwa. Out of that nakwambia zaidi ya over 68 that ambaye mimi ninaweza kukusomea ambazo niko nazo kwa simu yangu, na si this is just among the few ambaye tunafanya, na si hapa peke yake, na kwingine kwingine. Kama ni upande wa michezo amewekea rasilimali pale wale ambaye alikuta, kwa sababu mimi sijui wewe unaelekea upande gani, na mimi napongeza gavana, and don't worry gavana, kwa sababu your development record is very straight. Kwa nini? Mimi singependa, mimi ni mkazi wa hapa Nakuru Town East, Afraha Stadium. Mimi nilikuwa federation official wa Afraha Stadium kwa miaka karibu 4, na hiyo nikiwa wakati nikiwa chairman wa federation, tulitaka kuleta michezo ya kitaifa. African Cup of Nations sasa inaendelea kule Morocco. Next year 2027 iko hapa Kenya, Uganda inachezwa, sijui itachezwa hapa katika nchi yetu ambayo tunaweka bidding, na sisi tupate nafasi ya kuhost the African Cup of Nations which is done at every 2 years. Nikwambia Afraha hapa kwa kweli, yule gavana alitangulia aliweka ile aliweka. Sasa gavana akikuja awache aseme hii ni mradi wa yule aliyekuwa hapa, mimi siendelei naye. Hapana, gavana wetu amefanya nini? Pahali ambaye Lee alijenga structures peke yake, sasa tayari kiwanja ilikuwa tayari, the two wings ambaye Madam Governor alichukua rasilimali ya council na ya county na akaweza kumaliza, lakini akaonelea bado haitoshi, akaenda kwa serikali kuu akaomba rais, hebu nisaidie tuweke Olenguruone. Mimi mwenyewe personally nilikuwa kule Olenguruone wakipeana ile stadium pamoja na Afraha wakipeana, kwa sababu hatutaki tena ati, kwa sababu so na yeye gavana pale atawachia mambo yake, yule mwingine atakuja awachie hapo. Je, pesa za county tunataka zitumike kwa njia kila mtu gavana akikuja awachie mambo yake hapo? Hapana, tunasema gavana, endelea ile program ambayo hizo project ya Afraha ilitolewa public participation na wakazi na wachezaji wa Nakuru Town East. Tungependa umalize, na hivyo unavyofanya usijali kuambiwa sijui wewe umefanya mengi, na ile ambayo ulikuta wenzako wamekutangulia wamefanya, endelea kutimiza, endelea kumaliza. Kama zile mahospitali tatu hapa Subukia ameanzisha kutoka chini, sasa Subukia level 4 is operational. Olenguruone level 4 hospital is operational, among others ambazo anaendelea kujenga. Inamaanisha zile zenye umeanzisha kama ile ya Subukia na Olenguruone na ukamaliza, tunakushukuru. Na wewe Madam Keroche usikie, enda kwa county uangalie ni kazi gani inafanyika, na kama uko na dosari fika kwenye Senate, peleka mjadala, leta gavana ataitwa pale kama wale wengine. Na kweli kama wewe uko na uhakika, sheria zetu zinaambia MCAs ya kwamba mkiona gavana wenyu hafanyi, mnaweza kuleta mjadala ya kumuondoa. Je, kwa hii miaka 3 hakujawahi kuwa na mswada hata siku moja wa kutaka kusema ati tunataka kumuondoa gavana wetu kwa sababu ya mambo ambayo imewekwa kisheria, mnaweza muondoa gavana? Tumeona kaunti zingine ambazo zimefanya hivyo, lakini hapa kwetu ameshirikiana na MCAs wafanye kazi. Jukumu lako ni kutafuta hela, leta pesa katika kaunti, alafu fuata vile pesa inatumika, na ukiweza pahali ambayo imefanyika vizuri peana pongezi. Mahali kuna dosari, hata wewe enda kwa ofisi ya governor, mwambie kulingana na ile pesa tumeleta, naona hapa kuna upungufu, kwa sababu jukumu lako si kufanya kama sasa wewe ni kachero Ama wewe ni polisi, ama wewe sasa umekuja ku make sure lazima gavana aondolewe ama anafanya kazi vibaya. Ukitaka kusimama gavana, you are lost in that direction. All you just need to do is that you need to come, angalia kazi ya gavana ni gani na majukumu yake ni yapi, seneta wake anaweza msaidia njia gani. Mimi nikuonaga tu wewe peke yako kila wakati ndio unapigana huko ukipiga gavana wako na kusema Senate impeach governor, na wewe unajua sheria ambayo inavyofaa. Inamaanisha ya kwamba uko na personal vendetta, na mimi ninahurumia gavana Susan Kihika, na mimi I warned her, na nataka gavana pahali popote alipo, nilimwambia huyu, wewe gavana ulienda ukatuletea Keroche, kwenye ulimtoa sisi hatujui. Ulituambia yeye ni mtu ya biashara, mtu ambaye ameimarika vizuri sana kwa mambo ya biashara, ni mama ambaye atatusaidia kuleta pesa. Hebu angalia, and I warned you, Madam Governor, ya kwamba huyu kulingana na vile mimi namwangalia, kwa hiyo mwezi moja tumekaa na yeye, atakuja kuleta madhara badala ya kusaidia. Seneta wengine wanasaidia kaunti zao kukua. Wakati tukienda katika revenue sharing formula kule kwa Senate, majukumu ya gavana ni kupigania. Wewe gavana, wewe seneta, na kutarajia mimi kama mjumbe, I took an amendment in the Wildlife and Conservation Act 2 years back. Nikasema nini? Ya kwamba Lake Nakuru being a national park, Hell's Gate ambayo iko hapa na Naivasha na kwingine, we have quite a number of. Mimi nikapeleka mswada. It's unfortunate my motion was defeated on the floor of the house. Nilipeleka nikauliza kama Nakuru National Park kama vile inavyofanyika Masai Mara, saa hii tumeona kule Amboseli imefanyika. Nikapeleka an amendment kwa bunge kusema namna gani tafadhali serikali ifikirie vile tutaleta Nakuru National Park to increase the revenue ya county ya Nakuru, tupatiwe vile Masai Mara imepatiwa Narok County, tupatiwe vile Amboseli imepatiwa katika ile county ya Kajiado. So majukumu yako ni kwenda kutafuta hela. Mimi ingawaje nilishindwa, mswada wangu ulishindwa kwa bunge, na si kwa sababu nilikosa watu ya kunisupport. Niliambiwa ya kwamba Lake Nakuru National Park is a national park, na katika sheria zetu a national park can only be left kulingana na ile schedule 4 ambayo inapeana nini inabaki wapi, mipangilio ya serikali ya county pamoja na national. Nikaambiwa kisheria haiwezekani na haiwezi pita kwa sababu ya kisheria. It's not because it's not doable. So majukumu yako ingekuwa ni ufike pale uombe ile amendment kwa nimepeleka, we modify now to the advice that I was given by the legal team ya bunge, tuifanye a reserve, tuifanye Lake Nakuru reserve, national reserve, kitu kama hicho ndio tuweze. So majukumu yako tunakuomba, ingekuwa ni wewe uone njia mwafaka vile pesa zitakuja nyingi katika county. Ikifika ni wewe unajua Nakuru hatujawahi pewa pesa za equalization fund. Na wewe kweli kama unatembeaga kaunti yako, umetembea maeneo ya Subukia, sehemu zile za Waseges, ukiteremka kule Rongai, you see how dry it is. Ukienda upande wa Gilgil, Maela kule juu, upande ya Naivasha, how dry it is, and it's a semi-arid. It is your jukumu kupigania kuona ya kwamba Nakuru is included in the equalization fund. That way, kwa sababu itatusaidia ni njia gani tutaweka dams kule katika hiyo maeneo for them to be able to start doing agricultural activities katika hiyo maeneo. So wewe Keroche, wacha ubinafsi na personal issues ya kuja kuattack gavana kwa sababu, and it's very unfortunate, ingawaje it is not a gender issue, it's very unfortunate that you are a woman attacking another woman. You would be in a better position to be able to advise and upgrade your sister ndio aweze pahali unaona anaenda dosari, unamwambia katika bunge ya seneti pale inaonekana hapa hufanyi vizuri sana, tuko rated namna hii, jaribu kuongeza kule, kwa sababu mimi niko kwa bunge seneti, naona ile kaunti ya Murang'a inafanya hivi zaidi, kwa hivyo nawe ongeza, weka mkazo upande huu, weka pesa kidogo upande ile, ndio kaunti yetu iweze kuinuka. Kwa hivyo nataka kukuambia on the above, over and above what you have said, Madam Keroche. Uache ubinafsi. Stop being personal. Come out and be able to, if you are an expert in business, as you have always bragged, you need to have assisted us in the lifting Nakuru County to a better position and a better county and be rated among the counties. Now, but when you go that direction, kazi yako tu ni kuharibu. Hakuna kitu unaona mzuri ya Nakuru County. Wewe ni mtu tu ambaye unaona. Anyway, nilikusikiza juzi ulipokuwa ukihojiwa kwa TV ukiulizwa, je, Nakuru County inasema namna gani? Wako kwa kusaidia serikali ama ukasema wewe ati sisi tuko hapo katikati. Hivyo ndio unapoteanga kila mahali, kwa sababu you never make a decision. You can never be katikati. Nakuru County cannot never be katikati. Nakuru County will support the government so that we can be able to progress, so that we can be able to get the benefit of being in government. So you cannot continue telling us ati unauzia si hatuko kwa serikali na hatuko kwa opposition, then where are we? Hakuna mahali ambaye tutakuwa without supporting the government. We have to support the government so that we can be able to benefit out of the goodies and the things that come with the government that is there. Na ukiangalia, rais anapenda kaunti yetu sana. In fact, ukienda katika vitabu yako and see 2025 rais amevisit counties mara ngapi, you will be shocked, Keroche. The president has visited Nakuru more than any other county that he has visited. So ni majukumu yetu to take that opportunity, we utilize that opportunity for us to be able to push for roads, dams na development issues ambazo inafaa tu push kama county, sisi wote tukiwa as one team. It is unfortunate that wewe unaingilia gavana badala ya kukuza, na nimekusikia mara nyingi and I was very shocked. Wewe Keroche, tulienda kuzindua Rironi Mau Summit barabara. I was shocked you only came in Kiambu tulipokuwa Rironi. But when we came to Gilgil, Naivasha, Nakuru and Mau Summit, you are nowhere to be seen. Sasa wewe kweli unajua nini inaendelea katika ulimwengu huu ama you are a senator wa Kiambu? Juu ni mimi nilishangaa. Yule senator wa Kiambu hakuonekana, lakini wewe ulikuja, pengine wewe unawakilisha watu ya Kiambu, kwa sababu I expected you to be with us tukizunguka na rais na kumwambia hii barabara yetu ya the old Nakuru Nairobi Road tafadhali iongezewe, iwekwe katika mikakati tunapotengeza hii barabara kubwa, naye iwekwe ukarabati, ndio watu wetu waweze kutumia hiyo kama diversion ama watumie hiyo, kwa sababu if you go back to Mbaruku, kwa sababu hata hujui Mbaruku pale iko. Mimi niliwahi pita hapo mara tatu nne kuangalia tu situation ya hiyo barabara. Wewe ungekuwa na sisi tukisukumana, tumekuwa na wewe hapa Nakuru County tukitembelea hii barabara ya pipeline and how bad it is. Now, I had an opportunity to tell the president, tafadhali, hebu angalia hii barabara ambayo inakuja kujoin hii barabara na inataka tu kuweka ukarabati ale overlay kidogo ya kilomita 7. Nikisema kwa sauti nikiwa peke yangu pengine haiwezi, lakini ukiweko na wengine wakuweko, lakini wewe you went missing. Sijui kama ulienda sijui wapi, lakini sitaki kukuattack kwa sababu mimi naheshimu akina mama sana. Niko na mama mzazi, Mwenyezi Mungu amweke pahali pema peponi, nilimheshimu sana. Niko na bibi kwa nyumba, ninampenda sana na siwezi taka kuattack a woman kwa sababu, but I want to tell you where you go wrong you have to correct. Ya pili nikuambie, wewe ni mwanabiashara, uko na bwana anaitwa Karanja ambaye ameweka na biashara yake kubwa sana pale. Je, Karanja anaingilia wapi na mambo ya biashara zenu kwa mambo ya kisiasa? And this is where you go to attack somebody's husband. Ulienda ukamwattack ndugu yetu Bwana Sam Mburu, ukaanza kumwambia ya kwamba ati wameenda kujenga sijui hoteli sijui wapi, wamechukua pesa za kaunti. Kama ni pesa za kaunti, we are a senator, peleka mjadala bungeni, itachunguzwa, itakuja kuangaliliwa na kama hiyo vitu unavyosema ni ukweli. Lakini unapo attack Sam Mburu, wewe unajua Sam Mburu alianza, tuliambia ndugu yetu huyu mwingine wa opposition Kuna siku alikuja aka-attack Sam Mburu na tukamkumbusha watoto wake wakati ilikuwa impeachment inaendelea, watoto wake walikuwa mentioned, na sisi bungeni tukasema clearly, leave the children of huyu ndugu yetu kando na mambo ya siasa, keep them aside. Tulipokuwa tukifanya election ya EALA bungeni, Kalonzo sisi hatukumpenda, mtoto wake akajitokeza. Hata sisi pengine hatukuwa tuna support Raila Amolo Odinga wakati ule, mtoto yake akajitokeza akitafuta kiti cha EALA. Tulisema bungeni, our children as politicians should always be left outside our politics. Na tukapigia mtoto wa Kalonzo kwa kura nyingi sana, tukampigia msichana wa Raila Amolo Odinga kura nyingi sana, na wakapata kuingia katika EALA. We want to remind you, wewe governor, wewe Senator Keroche, wacha kuingilia boma za watu and what people are doing. Sam Mburu is a business person. Hakuanza biashara jana, alianza biashara zamani. Ako na maofisi kubwa, sijui kama ushawahi tembea ofisi yake pale Nairobi. Na hakuanza na serikali ya Ruto, alianza akiwa kijana mdogo, akaanza kule Mombasa, akaweka clearing and forwarding, akapata biashara kubwa, akaanza kujimudu na akaanza kuweka biashara zake. Ujenzi wake wa hoteli ambaye ametengeza hapa anaingilia wapi? Unataka wewe, mbona nikuulize Keroche, kwa nini hutuambii Mburu, Sam Mburu alinunua shamba lako 40 million in 2022? Was the president in office hiyo wakati? Was Madam Susan Kihika a governor hiyo wakati in 2022? Wakati Mburu alinunua shamba lako Naivasha, ukiwa na shida kubwa sana, na sitaki kusema hiyo mashida ambayo ulikuwa uko naye na serikali na mambo mingi ya tax evasion na mambo mengi. I don't want to go that direction. But did Mburu come to your aid? Akakununulia shamba ambaye aliona kweli huyu ni dada yangu ako na shida na ninataka nimsaidie kama dada yangu, ama wewe ni mama yake tuseme. Lakini alikuja into your aid. Why are you not telling us that he bought your land at 40 million those days and you never mentioned? Was he now using pesa ya county na governor alikuwa sasa wanatumia pesa za county? No. And I want to tell you, wewe wacha kuleta fitina kwa kazi za watu, kwa sababu yeye alikuokolea ile wakati. You should be there telling us ya kwamba kweli alininunulia shamba ile wakati na hakuwa bibi yake alikuwa si gavana. Kwa hivyo they never took county money. Gavana alikuwa senator. Wewe ambaye ni senator sahi, kuna pesa ambaye mnapata kwa senate, but he came to your aid, akakusaidia kununua shamba lako, ukajitoa katika ile shida ulikuwa uko naye, matatizo kidogo hapa na pale. Secondly, unasema ati anajenga nyumba kwa sijui kwa shamba ya railway. Let me take you to this time to advise you, Senator, kwa sababu wewe haujuagi kitu inaendelea kule bungeni, haujui sheria. You need to read the Kenya Railways Corporation Act. Go and read it for your information and see what does it talk about its property. Kenya Railways was started here years back. Zamani ilikuwa ikiitwa nini hii Mazimba? Sijui the man eaters of Tsavo. Siku ile reli ilikuwa ikitengezwa kule because they knew what railway transportation is. And for your information, the core activity ya railway is transportation by rail. It is not to come and have, those days railway ilichukua viwanja nyingi sana, na wewe unajua hiyo in 1960s, 1950s railway zikijengwa huku viwanja zilikuwa zinapatikana kwa wingi. So railways was taking a lot of property na wakajipatia title deeds because they had a program and a purpose for those lands. Lakini kwa sababu nyingi ilikuwa ni kujengea watu yao manyumba ya kuishi, kwa sababu kila mahali ukienda utakuta manyumba ya reli kila kona katika nchi hii. Kwingine walikuwa wanachukua kutengeza mabawa ama godowns ya kuweza wakati wanasafirisha, kuna mizigo itabaki kule, itawekwa katika zile stores, mtakuwa zinasafirishwa. So it had a lot of objectives ambayo ilikuwa ina. Na je, 60 years down the line tangu tupate independence, can railway continue retaining those parcels of land for what? Mimi niko na railway, najua hapa Kiamunyeki, mahali ambaye reli hata haipiti, iko na shamba ekari 100 ya kufanyia nini? Shamba tu ikaage ni ya railway, isiguzwe, ikae tu namna hiyo. You are the people ambaye mnaitwa the prophet of doom, people who do not want to see any development. Railway was in their financial problems, and you are a senator and you know that. For the last karibu 5-10 years, railway imekuwa na mashida until they looked into their act and said, yes, we have a lot of land. And this land, what are we doing with it? It's lying idle. How can we collect revenue? Ile bodi ikakaa kupitia sheria ya railway ikasema, then because this land property, it is not of any use for us, can we lease it out? Kulease, and I'm saying again, leasing out. Go and look at the word leasing out in the Oxford Dictionary, inamaanisha nini? It is not to sell, it is to lease for a period of time for them to be able to collect revenue. Is that a bad thing? That is exactly what the president is doing. Selling your or leasing out your assets or giving out your asset so that you can be able to collect revenue for you to be able to do other things. Exactly what railway is doing ni vile rais wetu anafanya. Sema tutoe kitengo hii, tupeane hapa, tupate rasilimali, tupate hela, tuweze kudevelop pale, tuache kwenda kukopa. And railway was dying. Ona, kumbuka tulileta the other forum ilikuwa ikiitwa nini? Wacha SGR. Iko ingine ilikuwa hapo awali wakati wa Uhuru Kenyatta. It came, it took over the railway. What happened? It died. Hiyo sikumbuki hiyo program iliyo concession ilikuwa imewekwa na ilikuwa sijui inaitwa nini, I cannot remember. Lakini that program between the agreement between the government and that company died off. Why? Because the railway business is no longer attractive in the country. Watu wengi, kumetokea basi, kumetokea sasa helikopta, kumetokea njia nyingine mwafaka za kuweza kufanya nini, kwenda kusafiri. So railway has not become a very important aspect. Hata mizigo kutoka Mombasa, trailer ngapi zinatoka Mombasa? Watu wanawacha railway kwa sababu wameona labda railway haina ile haitafika on time, iko na dosari zake na nini mambo mengine. So what did railway do? They decided to lease it out, to lease their land out for them to be able to get money. And I'm telling you, Sam Mburu in that parcel of land, how I wish ungeitisha swali bungeni kule uone ni pesa ngapi analipa. Analipa initial as a deposit kwa ile process ya kufanya, and then on a yearly basis atakuwa akilipa. And it is on very simple kwa wale wewe, it has been leased for quite a long time, kwa sababu you can either lease it for a short term, unaweza enda mid term, unaweza enda long term. Railway ingekuwa by now it is on its deathbed. Was it not for taking that responsibility ya kuweza kulease out, not only in Nakuru, by the way, Madam Keroche, and Mombasa. Sam Mburu is not a resident of Mombasa. Na huko pia wana lease out. Enda kwingine, kila mahali Kenya mzima, hata hapa Nakuru, hapa Nyahururu, wapi wana lease out so that they can be able to and they collect. By the way, fika mbele ya kamiti ya transport ya huko kwenu, na ukitaka ukuje kwetu kwa bunge, kamati ya transport wakuambie how much money railway collects from leasing out. It is not for free and it is not selling, it is leasing. Baada ya muda mimi nitajenga ni operate, baada ya miaka yangu 20 I hand over back the property back to railway. Ikipata property ikiwa na nyumba, nani amefaidika? Ni railway ama ni yule ambaye alijenga? Kwa sababu the terms and condition of leasing are very clear. So at the end of the day, the person who will benefit, you might not be there, I might not be there, but our children will be there to continue earning. You can imagine hiyo hoteli another 40 50 years irudi kwa railway, railway watakuwa wakipata pesa ngapi kutoka kwa property kama hiyo? So tunataka kukuambia there is a process ya ambaye unapata railway wana advertise, watu wanakuja wanaweka bid zao, mtu anapatiwa, unalipa, alafu unajenga ile kitu unakubali, na nothing goes on without any approval ya railway, kwa sababu railway wanajua anajenga hoteli na alipeana plan kwa railway na ikapita, wakijuaga baada ya miaka mingi ijayo Ya kwamba railway watabaki na hiyo property ambayo itaendelea kuleta pesa na rasilimali kwa railway. That is one thing I want to tell you, ya kwamba there is no free land and Mburu has not taken that land, and not only Mburu. It is also wrong for us to continue kumention huyu kijana ambaye amejitolea, ameweka bidii yake kufanya biashara, alafu anajenga kujenga ati karibu na State House. Wewe unafikiria State House inaweza kukubali ujenge nyumba kama hiyo bila approval? Hiyo State House ni lazima serikali ilikuwa consulted na ikakubali ipewe nafasi iangaliwe na wakapeana condition. Kama ni hoteli mnajenga, ni lazima ijengwe hivi na hivi na ikae vile inavyokaa. And that is why unaona kama imejengwa karibu. Juzi nilikusikia ukisema ati imejengwa karibu na inaitwa nini hiyo hospitali? War Memorial. Wewe Keroche, do you know your county kweli? Hata unajua hoteli imejengwa wapi na War Memorial iko wapi? Ati sasa unasema ati imejengwa next to War Memorial ati ndio waweze kuchukua kiwanja. Wewe, let me not you say you're sick. Let me say you're just not you're not live to the what is happening in this country. Hii country tuko inaitwa Kenya. Hii county yetu inaitwa Nakuru County. Hii county yetu is the third largest ambayo inapata pesa nyingi, Madam Keroche. Hii county iko na gavana ambaye ni mwanamke of the four, five or four wanawake wale ambaye are they seven ambaye wamechaguliwa kama magavana Kenya nzima. And you should be proud as a woman that this is one of the counties. Na sisi huwa tunalalamika wanaume, tunasemaga out of the 14 elective seats we have seven women and seven men. You should be proud of a county that has, and if you want to be a governor, do not go that direction. Enda mashinani, enda uombe kura. Kwenda kusema sijui governor amekula, surely ni nani huyu anaweza tumia kitita hiyo pesa kujenga hoteli? Na sijui kama ushawahi tembea kwa hiyo hoteli, alafu tuambie ni pesa ya county. Then hii county hata ingekuwa ikilipa mishahara, haingekuwa ikilipa chochote, ingekuwa imefilisika. Kwa hivyo tukuambie, wachana na Sam Mburu. Sam Mburu is a young businessman, very you can imagine we umejenga kiasi gani na mzee wako Bwana Karanja. How much money did you put Keroche Industries? This is a young man who is just like your husband, has started that direction ya biashara. Kwa hivyo tutakuomba mambo ya kutuambia ati sijui iko karibu na State House, sijui imeibiwa kutoka kwa railway, sijui imefanywa. We enda uangalie ni njia gani ambaye railway. You should even hata wewe uende ukomboe shamba mahali ambaye railway. I know kama hii shamba ya hapa Kongasis watu hulima, hawalipi railway chochote. So railway ikikuja ichukue shamba yao na ikodishie hao watu waendelee kulima, railway will be getting some money out of that. And it's not only Sam Mburu, so many people wamekomboa. I wish ungetembea kule Mombasa, pengine ungejua ni nini tunasema. Kwa hivyo tutakuomba Keroche, wewe ni rafiki yangu, tafuta governor kwa njia ambayo inayofaa. Wewe acha kwenda kwa hiyo mrengo. Nilitaka kusema hii mambo yote Keroche umesema, chukua laini ingine. Hiyo laini itakusaidia kuwa gavana. Hiyo laini haitakusaidia wewe kwenda enda kwa Senate. Don't go to the church and lament. Stop lamenting. Be the person who takes an action. Pronounce yourself. Kuja na agenda fulani, sema Nakuru County ningependa iende namna hii. Kama iende namna hii, hata sisi tukute, tuambie tuwajumbe, tukaeni pamoja. Nafikiria kaunti yetu haipelekwi vizuri, tukaishe gavana chini, tumwelekezee. Lakini mimi Keroche, nitakupigia simu ndio nikuulize kweli kabisa kama ni wewe, kwa sababu najua AI siku hizi inafanya vitu vingi sana kwa hizi ma TV. So I am not very sure kama wewe niliona kidogo umenona zaidi, umepita ile kilo ulikuwa kidogo, you have become a little bit dark, you have become a little bit old. So sijui kama ni AI, but, so I will come, I will call you personally nikuongeleshe kama dada yangu so that you can tell me it, enyewe sio mimi. How I wish nitasikia sio wewe, kwa sababu ile niliona even your physique haikuwa ina the beautiful person I know in Keroche I didn't see in that, so labda kuna kitu ambaye inakufanya ufanye, maybe it is AI, na nitachukua tu nafasi hii kukupigia simu niweze so that we are able to move in the same direction. So kwa hii ya Keroche nasema as a senator you can Oversight the governor anytime, any day, any hour of your life, as within the time that you're the senator. But at the same time, ninakuomba usiwe personal. And that is why I want to call you personally so that we can be able to negotiate. And basi kushukuru ndugu yangu ambaye yuko hapa na akiwakilisha Nation Media, is it Nation Media? Na nishukuru Asulab TV pamoja na Check TV. Nyinyi mumetusaidia